Kuna mtu hivi hauhitaji kumwangalia sana kuziona kasoro zake, zenyewe tu ziko very noisy. Yani kama ubora ulivyo na makelele ndivyo kinyume chake kilivyo na makelele pia. Hivi sasa hivi watu wakisema waanze kuzitafuta kasoro zako wewe, watatumia nguvu kiasi gani kuzipata? Samueli siku anastaafu, yuko mwishoni ndo anakufa hivyo, aliwaambia watu akasema, nimetumika mbele zenu kwa miaka yote hii, asimame mtu yeyote ambaye ana kitu cha kunihukumu. Nani anaweza kuwa na ujasiri huo kwamba nimekaa kwenye hii ofisi miaka 5, ninasimama leo, kama kuna mtu ana jambo la kunilaumu kwamba nilikuwa ninazingua hapa ofisini aseme. Kwa nini? Kwa sababu uko very careless, yani namna unavyofanyaga vitu vyako wewe unajifanyia fanyia tu madamu liende. This was a man ambaye miaka nenda miaka rudi ametumika mbele za watu, wanamfahamu, wako naye. Wale watu wakasema hakuna neno lolote ambalo tunakushtaki kwa hili. What a testimony! Tena unawaza hawa watu wa Mungu hawa waliishi nyakati ambazo hata hamna mitandao ya jamii, lakini they were this much careful. Sasa hivi wewe unaishi kwenye nyakati ambazo kila unachofanya kinarekodiwa hata kama haujui. Ni wewe tu ndio unayefikiri kwamba uko safe. Hauogopi kujitunza, hauogopi kujishikilia, unaishi kivyo vyote tu. Siku linakuja kutolewa faili la mambo yako ya miaka 10 iliyopita, hauamini. Sasa hii ni zamani, tunajua ni zamani ndio. Hii ni vita ya kunishusha, ndio ni vita ya kukushusha. Watu wa Mungu, yani hizi nyakati kuchafuka ni dakika. Unaweza ukajenga likitu lako kwa miaka alafu likaja likabomoka ndani ya muda mfupi tu, kwa sababu you are careless kwenye namna yako ya kufanya vitu. Kuna macho sahihi akitaka kuiangalia simu yako saa hii yanaiona, kwa sababu yapo kwenye nafasi za nguvu za kufanya hivyo. The reason I'm saying these things, kwa sababu hatujui labda kesho wewe unatakiwa kuwa jaji mkuu wa hili taifa. Hatufahamu kwamba labda kesho unatakiwa kuwa president wa hili taifa. Kama kweli kuna mahali unaenda, you will be careful kwenye namna unavyoishi leo, kwa sababu namna yako wewe ya kufika pale juu inatakiwa kuwa ni namna ambayo haina mawaa, haina lawama, haina kasoro, ili uwe ni ushuhuda wa wazi kwamba wewe ni mtu aliyesaidiwa na Bwana na Bwana ndiye aliyekuweka mahali pa heshima.